Pale ulipokuwa Bomas, wakati fracas zote zilitokea pale, nilifurahishwa na jambo la ile kwaya. Wakati mambo yanaendelea, kuna kwaya zilikuwa zinaimba mambo ya uzalendo.
Kweli.
Wale wapewe hongera. Haya, tukirudi kwa viongozi, kumbuka mwanzoni mwanzo matangazo yalipokuwa yanaanza kutangazwa, ninakumbuka kwamba huyu mwanasiasa chachari, na nitataja jina kwa mazuri, ambaye ni mjumbe wa Gatundu South, anaitwa nani huyu ambaye alikuwa ameumia miguu?
Moses Kuria.
Moses Kuria. Kumbuka alikuwa wa kwanza kutangaza kwamba ashashindwa na ameconcede. Tukaja kule Taita tukakuta yule mama profesa yule naye akatangaza. Wakaja wengi wakaanza kutangaza, ambapo Rashid ulivyosema, hii si kawaida, si kawaida. Hii wakaja wengi na wanaendelea kutangaza na wanaendelea kutangaza, na nafikiri Uhuru naye pia anangojea kipupwe hiki cha mahakama kiishe, because yeye ndio nguzo ya taifa, hawezi akaongea sana mambo haya.
Kweli.
Na ni mambo ambayo yanageuzwa, na jambo ambalo tunaweza kulifikiria ni demokrasia ambayo inakomaa. Demokrasia yetu inakomaa. Kumbuka ya kwamba kama huyu kiongozi kinara wa Azimio si Raila yule tulikuwa tunamjua. Watu wengi mitaani wanasema Raila amekomaa kiasi ya kwamba hataki, na alianza kukomaa hata wakati ule walikuwa na ile handshake. Kumbuka watu wengi, Rashid, hawajui handshake ilianzia wapi. Nikiwapa historia hapo nyuma, handshake ilianzia na ukoloni. Huyu Kenyatta mwenyewe walipoona mambo yamekuwa makubwa, Mzee Jomo Kenyatta na wakoloni wale walitutawala walipoona mambo yamebadilika, Mwafrika Mkenya anataka uhuru, walifanya handshake.
Mzee Jomo Kenyatta.
Wakakubali katiba itengenezwe kule Lancaster na kina Shikuku, wakatengeneza katiba, wakapeana. Unakumbuka kwamba baba ya Raila mwenyewe Odinga aliambiwa wewe chukua usukani, akasema hapana. Of course kulikuwa na ule utaifa wa Pan-Africanism, akasema Kenyatta, huyu mzee Jomo Kenyatta asipotoka Kapenguria, mimi siwezi kuchukua uongozi. Unaona mambo haya yalianzia hapo. Ikaja ikafika huyu ambaye ni mhasibu wa kisiasa Raila akapeana mkono na nani? Na Uhuru. Mambo yakatulia. Wakati kulikuwa na ghasia zile za tulipoteza watu 1300 kule Rift Valley.
Mwaka 2007.
2007, naam. Shukrani kwa kunikumbusha. Huyu rais wetu anayeondoka Uhuru Kenyatta aliona mambo haya, jamii hizi mbili za Wakikuyu na Wakale kule zinaweza kuleta shida. Alifanya handshake na akamchagua mgombea uchaguzi mwenza ambaye ndiye sasa anataka kuchukua uongozi ili uhasama ukafanya nini?
Kaisha.
Ukaangamia. Kwa hivyo mambo ya handshake ni mambo ambayo ni sehemu moja ya kuleta amani. Hata sisi wananchi tulipo huku mageuzi yetu huku tuwe na handshake. Yule Mkenya ambaye unamuona alishiriki kwa mambo ya uchaguzi na kampeni akiwa upande mwingine, muone kama Mkenya na tusahau kabisa. Kwa hivyo vyombo vya habari nawaomba muendeleze kutoa vipindi vya amani, sababu wakati huu we want peace so that we can heal our nation.